592. Umefika? Prophet and Kings 592 paragraph. Wacha nianze 591 paragraph 1 alafu nisome 592 paragraph 1. Inasema hivi. Inasema, while Satan has been urging his accusation, holy angels unseen have been passing to and fro, placing upon the faithful one the seal of the living God. These are they that stand upon Mount Zion with the Lamb, having the Father's name written in their forehead. They sing the new song before the throne, that song which no man can learn save the 144,000 which were redeemed from the earth. These are which follow the Lamb whosoever he goeth. These were redeemed from among men, being the first fruits unto God and unto the Lamb. And in their mouth was found no guile, for they are without fault. Yesu aliuliza wale watu waliokuwa wamemzunguka mwanamke ya kwamba yeye asiye na dhambi, lakini hapa tumepata wasio na nini? Na dhambi. Ni wangapi? 144,000 hawana nini? Hawana dhambi. Ehe, naendelea na kusema before the throne of God. 592.1 nasema, now is reached the complete fulfillment of the word of the angel. Hear now, O Joshua the high priest. Maana tulikuwa tunasoma Zechariah 3:8. Sasa tunaambia kwamba hayo maneno yamekuwa fulfilled kwa 144,000. Here is now reached the complete fulfillment of the words of the angel. Hear now, O Joshua the high priest, thou and their fellow that sit before thee, for they are men wondered at. For behold, I will bring forth my servant the branch. Christ is revealed as the Redeemer and the people and the deliverer of his people. Kwa hiyo 144,000 ndio wanafulfill Zakaria kuwa wao ndio the stone, jiwe. Na ndio hii jiwe naenda kugonga nini? Sanamu. 144,000 kuchongwa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato ndio wanapatikana hawana dhambi, na wao ndio wanaenda kugonga nini? Mwanamke kahaba miguu. Watagonga kwa njia gani? Watagonga kwa njia hii, kilio kikuu. The loud cry of the third angel's message ndio inaenda kusababisha sanamu hii iweze kuvunjika vunjika vipande vipande vipande. Na kwa sababu upepo ulivuma, upepo ukavuma, upepo ukavuma, upepo ukavuma, ni upepo gani ambao unaenda kuvuma hapa? Zinaitwa pepo ngapi? Nne za nchi ambazo zimeshikiliwa na malaika wangapi? Wanne. Sasa malaika wanne wanapoenda kuachilia, ujue kwamba hapa kunakuwa na overthrow. Loud cry inaenda inahubiriwa, hizi falme zote zinaanguka, alafu Yesu ana set up this everlasting kingdom. Sasa hiyo si hoja. Hoja inakuja hapa, wewe utakuwa miongoni mwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si hoja, maana inaweza kupendeza vile nimefundisha, lakini sasa swali ni wewe, unaona ukiweza kupatikana kwa hawa, una ila hakuna trace yoyote ya dhambi inapatikana kwako, kuanzia kwa familia yako, kwa majirani, kwa kanisa, popote, kazini. Watu wanapokuangalia wanashangaa, huyu ni mtu wa aina gani? Men wondered at. Watu wanashangaa huyu mtu, hata ukimkasirisha akasiriki, hata ukimtusi harudishi. Ni mtu wa aina gani huyu? Hapo wewe utakuwa miongoni mwa.
Na si swali la kuwa miongoni mwao. Ukiwa nje umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nje ya hawa na wewe ni Mwadventista Msabato, umefanya nini? Umepotea. Sisi si watu wa Jumapili, watu wa Jumapili hawako katika hii kutengeneza hii. The loud cry yenye inaenda kufanya hapa, inaenda kutoa watu ambao wameshikwa mateka hapa, watu ambao ni wa Jumapili, watu ambao ni Waislamu, watu ambao ni wa dunia, watu ambao hawajui ukweli. The loud cry, hawa ndio wanaenda kuhubiri, hawa ndio wanaenda kutangaza kilio kikuu, wakiwatangazia hawa wanatangaza ujumbe wa kwanza, mcheni Mungu. Ujumbe wa pili, Babeli umeanguka. Ujumbe wa tatu, epukeni ibada ya mnyama na sanamu. Na watakapofanya hivyo, wataenda kuondoa watu wengi kutoka katika system hii, na baada ya kuondoa watu wengi katika system hii, hii ufalme inaanguka, and then tunaingia kitu kipindi ambacho kinaitwa mapigo saba ya mwisho duniani. Sasa wewe kama ni Mwadventista Msabato, tuko na kibarua ya kufanya, tuko na kazi ya kufanya kwetu sisi. Kazi ya kukufanya wewe uwe mtakatifu, Mungu ameiweka katika mikono yako. Hakuna mtu atakufanyia wewe atakuwa mtakatifu ubadilike leo, kesho unaimba haleluya, wewe umeokoka. Ah ah. Hiyo kazi ya wewe kubadilika wewe mtakatifu ni jukumu ambalo Mungu ameweka mikononi mwa kila mtu, na ameshasema vile tutakavyokuwa watakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana 15 mstari wake ni wa 3 na 4, Yesu anasema basi nyinyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lilo neno nililowaambia. Na anasema watakaseni kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo utakatifu wa kweli unapatikana kwa kutii neno. So umepokea ukweli leo, unaufanya aje? Huu ukweli ambao umeupokea ukiutii, unakutakasa, unakufanya unakuwa mtakatifu. Ukiukataa, unakufanya wewe unakuwa mwenye dhambi. Ukweli wote ambao umewahi kusikia. Na kwa nini hawa ni watu wa kipekee kabisa? Hawajai kuonekana katika historia yote ya dunia mzima. Biblia inasema hawajai onekana. Kikundi cha watu ambao wote hawana dhambi haijai onekana. Wakati wa Nuhu walipatikana nane. Wakati wa Yesu ilifika mahali akabaki na 12, 12 ndio waliamua kufuatana naye, wengine wakarudi. Wakati wa Abrahamu, Mungu anaona Abrahamu akiwa peke yake. Kwa hivyo katika historia ya dunia hakujawahi kupatikana nambari ya watu kama hawa ambao Mungu akiwaangalia hawana ila, wanapochunguzwa hawana wa lolote. Na ni kwa nini wahesabiwe hawa? Ni kwa sababu hii, ni kwa sababu hii. Kipindi cha mwisho ni tofauti, si kama cha mitume. Kipindi cha mwisho ukweli wote umefunuliwa. Kipindi cha mwisho si kama mitume, si kama huko nyuma, si kama Israeli. Kipindi cha mwisho ukweli wote umefunuliwa. Naomba mtumishi nisomee kitabu cha Luka 12 mstari wako 48. Mungu, yani watu wanaoishi kipindi cha mwisho, Mungu amewapea ukweli yote, na kama amewapatia ukweli yote, unatarajia Mungu anatarajia nini kutoka kwao? Ndiyo maana wakati Mungu anaenda kutuza watu, si Adamu wanatuzwa wa kwanza, si mitume wanatuzwa wa kwanza, mtumishi, hata si manabii wanatuzwa wa kwanza, si mitume wanatuzwa wa kwanza. Wenye wanatuzwa wa kwanza ni hii kikundi hii 144,000 ndio wanapatiwa privilege na Yesu, wanatembea na Yesu kila mahali anapoenda wako hapo.
So hawa watafika mahali hawa wengine hawatafika. Kusoma hadi writing. Kuanzia page namba 17. Yesu atakapokuwa anaingia katika hekalu huko mbinguni, watu wanamfuata, wanasema, wanamfuata, wanamfuata. Yesu anasimama, anasema, anainua mkono, anasema, hapa mahali nimefika, 144,000 peke yao waingie ndani, hawa wengine bakini nje. Kwa hivyo hii, jihesabu wewe ukiwa na privilege. Jihesabu wewe ukiwa na thamani. Kwa sababu gani? Ukisoma Petro wa kwanza 1:10 nasema manabii walitafuta walitamani wao wakuja wamalize historia ya dunia, lakini wao hawakuweza kumaliza. Mungu ameamua kututumia sisi kumaliza historia ya dunia. Watu tulio wanyonge tumalize historia ya dunia. Watu tulio wadhaifu tumalize historia ya dunia. Kwa hivyo mpendwa, ni nini kitakacho kuzuia usikubali ukweli unaopata? Yaani ukweli unaopata saa hii, manabii wajai kufunuliwa. Ukiwaamsha leo uambie tunahubiri kitu gani, waelewi. Wao waliongea mambo machache yaliyokuwa na husu, mengi walikuwa wanaongea mbele. Hata ile ni G. White kati ataamuka, kuna mambo mengine hataelewa, tutamfunza. Kwa sababu sisi ndio tumeishi katika historia hii, ukweli wote umepea. Kiamsha manabii waanze kuambia mambo ya sanamu ya mnyama, hiyo hawajui nini. Sisi ndio tunajua sanamu ya mnyama ni kusema nini. Kwa hivyo wapendwa, nilikuwa nimekupatia andiko. Nilikuwa nimesema wana matengenezo tumepewa ukweli wote. Na kama tumepewa ukweli wote kama wana matengenezo, unaona ni nini Mungu anatarajia kutoka kwetu? Anatarajia ukweli kidogo tutii. Anatarajia ukweli yo?
Yote.
Na ndio maana thawabu ya wale watakaomaliza historia ya dunia, thawabu yao iko juu. Iko juu kwa sababu ukweli walipewa yote. Thawabu yao iko juu. Kama thawabu yao iko juu, wewe unaonaje wale ambao hawatatii? Punishment yao itakuwa kidogo. Wale ambao hawatatii, punishment yao ni kubwa kuliko watu wengine wote. So it is either upate punishment kubwa ama upate thawabu kubwa. Soma hiyo Luka 12 mstari wake wa 49. 12 mstari wake wa 48, samahani. Luka 12:48.
Inasema hivi: Na yule asiyejua,
Ndio. Yule ambaye hajui, saa hii ako katika dini ya Kiislamu, yeye hajui. Saa hii ako katika makanisa ya Jumapili, yeye hajui. Saa hii ako katika vyumba vya burudani, huyo hajui. Saa hii ukienda ako katika mipira, huyo hajui. Sasa tunaambia yule ambaye asiyejua, twende.
Naye amefanya yastahilio,
Naye amefanya yastahilio
yastahilio mapigo,
mapigo. Mapigo si ni saba? Kwa hivyo hakuwa anajua na amefanya yale yanayostahili mapigo saba. Twende.
Atapigwa kidogo, Atapigwa kidogo, Kidogo.
Atafanywa nini? Atapigwa kidogo. Twende.
Na kila aliyepewa vingi,
Na kile aliyepewa vingi, wana matengenezo, ukweli mmepewa, mko na vingi. Yule sasa aliyepewa vingi,
kwake huyo vitatakwa vingi,
kwake huyo vitatakwa vingi, na kwake huyo mapigo yatakuwa mengi.
Naye waliyemwekea amana vitu vingi, Kwake huyo watataka na zaidi.
Ndiyo. Nataka na zaidi. So kwetu Mungu anataka zaidi.
Zaidi.
Watu wa Mungu, zindukeni kutoka katika usingizi. Amuka kutoka katika usingizi wa kiroho. Amuka, hujui ni nini kwa mbele, ni thawabu kubwa ama adhabu kubwa. Wake up. Lakini sisi kama watu wa Mungu hatuamuki kwa sababu ya adhabu, tunaamuka kwa sababu ya thawabu. Maana hakuna mtu ataingia mbinguni yule anaogopa adhabu. Ati Ameingia kwa sababu ameogopa kuna moto. Wenye wanaingia kwa sababu wamejua kuna thawabu na kutuzo, si kuogopa. Kamawe na mlima. Mawe ni sehemu ndogo sana ya nini? Ni sehemu ndogo sana ya mlima. Na jambo hili lilishangaza Ellen G. White, akaandika statement, akaandika katika statement, ni karibu kumaliza. 1T 608. 608 paragraph 3. Sikiliza. In concluding this narrative, I will say that we are living in a most solemn time. Kwa kukamilisha hii ambayo ninasema ya kwamba tunaishi katika kipindi ambacho ni cha muhimu sana katika historia ya dunia. In the last vision given me. So Ellen alikuwa na vision nyingi zaidi ya 2,000, lakini anazungumzia vision ambaye alipewa ya mwisho. In the last vision given me, I was shown a startling fact. Nilioneshwa ukweli wa kutisha na wa ajabu. Ukweli gani? But a small portion of those who now profess the truth, ya kwamba kakundi kadogo sana ka wale ambao wanaamini ukweli, si ya kwamba hawana ukweli, tayari wanaamini, wanajua hiyo ukweli, na wanaambia kwamba kakundi kadogo sana who now profess the truth will be sanctified by it and be saved. A small portion. A small portion. Tuko wangapi? Tuko wangapi? Sasa wewe unaniona mimi nikiwa ninalala, nimelala usingizi wa kiroho, nikiweza kuwa kwa miongoni mwa wale small portion? Unaniona nikifanya mzaha na mambo ya Mungu, nikiweza kuwa na katika hiyo small portion? Unaniona nisipojitolea kufanya kile ambacho Mungu ameniambia nifanye kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, kwa akili yangu yote na kwa roho yangu yote, kufanya kile ambacho Mungu ameniambia nifanye. Unaona nikiwa katika hiyo small portion? Ni vigumu, inaenda kuwa ngumu, pambano inaenda kuwa ngumu. Kila mtu asimame amtumikie Mungu wake. Saa hizi ni wakati wa kulala usingizi. Paulo anatuambia katika Waroma 13 mstari wake wa 11, na tukijua wakati wa kuamka kutoka katika usingizi umefanya nini? Umewadia. Saa hii ni wakati wa kuamka katika usingizi. Tujaingia katika unabii, tueleze ni kipindi gani saa hii kinafanyika. Upepo ukikaribia karibu kuvuma, na kabla upepo uvume, hii kikundi inakatwa lini? Kabla upepo ivume, tuangalie vile inaenda kukatwa, alafu nitamatishe. Kitabu kinaitwa Great Controversy 608 paragraph 2 nasema, as the storm approaches, the storm ni Sunday law. Sunday law ndio inakuwa referred to the storm. So as the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message, kikundi kikubwa cha wale ambao wanaamini wako na imani kwa ujumbe wa malaika watatu, but have not been sanctified, lakini hawajatakaswa. Kwa hivyo kumbe kazi ya ujumbe wa malaika watatu ni nini? Kazi ya ujumbe wa malaika watatu ni kutaka. Lakini ukiwa wewe ni msikilizaji, mpenzi msikilizaji, lakini utakaswi. Mpenzi msikilizaji, lakini si kutenda.
Maana ukitenda unatakaswa, usipotenda utakaswe. So kikundi kikubwa cha wale ambao wako na imani katika ujumbe wa malaika watatu lakini hawajatakaswa through obedience to the truth. Kwa hivyo kutakaswa kunakuja kwa kutii kweli. Hakuna njia ingine ati wachungaji wa Sunday wanasema pokea umetakaswa, yaani wewe roho hivyo tu na dhambi yako inatoka. Hakuna muujiza kama huo. Hiyo ni impossible miracle. Mtu akumwagie roho wakati uko na dhambi, alafu kimuujiza ubadilike uwe mtakatifu. Hapana. A large class but are not sanctified through obedience to the truth. Abandon their faith. Wataachana na nini? And join the rank of the opposition. Waungana na nini? So watakuja kuungana hapa. Hapa opposition iko hapa. Hii ni jiwe, vita ziko hapa. So watakuja waungane hapa. Kwa hivyo kile ambacho tunamaanisha ni nini? The image of Christ or the image of the beast. So today wewe unatengeneza the image of Christ ama unatengeneza the image of the beast. So as the storm approaches, itategemea uko na image gani. Ukiwa na image of the Christ unakuwa hapa. Ukiwa na the image of the beast, tabia, unaingia hapa automatic. Nukuu ya mwisho. Nasoma 5T213.2 inasema, not all who profess to keep the Sabbath. Not all who profess to keep the Sabbath. So unaona sisi wote tunaamini ya kwamba tunatunza Sabato. Hata kule Nomino wanasema wanatunza Sabato na wana matengenezo kila mahali, wanaamini ya kwamba wanatunza nini? Wanatunza Sabato. So not all who profess to keep the Sabbath will be saved. Sio wote wanaoamini ya kwamba kile Sabato wanakujanga Sabato ati watatiwa nini? Ah, hiyo ni uongo. Si wote. There are many even among those who teach the truth to others. Kuna wengi hata wale ambao wanafundisha ukweli kama vile mimi nafundisha kwa wengi, kwa wengine. Who will not receive the seal of God in their forehead, ambao hawatapokea nini? Ukweli katika vipaji vya nyuso zao. They had the light of the truth. They knew their master's will. They understood every point of our faith, but they had not corresponding works. Hawakukuwa na kazi ya kuandamana na hiyo ukweli. Mpenzi, ni kipindi cha kuamka kutoka katika usingizi. Amka sasa, wokovu usimekaribia. Watoto, mtii ukweli. Mama yenu akikataa, baba yenu akikataa, Yesu akikuja, wewe kwa mawinguni unaona mama amebaki, namwambia kwa yeye, mama bye bye, mimi nimeenda kwa raha, kwa sababu mama hakutaka kutii nini ukweli ama baba. So ni jukumu la kila mtu atii nini ukweli, ama asalie ama abaki. Kwa hivyo kila mtu aingie kwa maombi, aingie kumtafuta Mungu. Unajua ni vizuri kumwambia Mungu ukweli, si ndio? Hata shahidi mwaminifu anasema afadhali uwe baridi, maana ukiwa baridi nitajua vile nitakusaidia, atajua vile atakusaidia. Lakini unasema uko baridi na uko moto, uko hapa katikati, hakuna vile anaweza kukusaidia wewe. Waambie Mungu, mimi ukweli nimejua, lakini nguvu ya kushinda nimeshindwa. Nisaidie na nguvu na uwezo wa kushinda na kutii ukweli wako. Mwambie, atakupa. Tung'ang'ane na Mungu kwa maombi vile Yakobo aling'ang'ana na Mungu. Unajua kwa nini Yakobo aling'ang'ana na Mungu kwa maombi? Mike njoo. Yakobo aling'ang'ana na Mungu kwa maombi kwa sababu ya dhambi iliyokuwa moyoni mwake. Unajua watu wa Sunday wanasema Mungu sikuachi usiponibariki, gari, shamba, pesa, biashara. Hiyo si baraka ambayo Yakobo aliomba. Maana Yakobo akitoka kwa Labani tayari Mungu alikuwa amembariki.